Hata kama imechoka, ndoto hazianguki hata dunia ikikataa. Juma analia, lakini moyo wake unasema siku yangu ipo, nitafika tu. Miguu ya matumaini haikatwi na dharau, kila hatua ndogo ni ushindi bila kelele. Jamii ilimcheka, leo anainama. Maumivu si mwisho, ni mwanzo wa neema. Kuna maumivu nyuma ya tabasamu, lakini bado kuna matumaini. Kijana Juma, macho yake yana ndoto, lakini miguu yake imefungwa kama nondo. Kila hatua ni kilio, moyo wake unalia, lakini kimya chake kina vita siyosema. Watu wanamcheka, huyo hawezi kitu, wanamsahau kama ana thamani duniani, lakini ndani yake.
Juma, Tumepitia vipimo vyako, hali yako inafanana na mfumo wa ugonjwa wa maji mwilini unaosababisha uvimbe mkubwa wa miguu.
Dokta. Dokta, lakini sinaweza nikapona?
Kupona kabisa sio rahisi, lakini unaweza kuishi maisha ya kawaida kabisa kama utapatiwa matibabu sahihi na msaada wa watu wanaokuzunguka.
Mr. Juma, na muhimu zaidi hupaswi kukata tamaa. Jipe moyo, utayashinda ya dunia.
Nesi, tatizo kubwa sio ugonjwa.
Be,
Tatizo ni jamii jinsi inavyonitazama.
Pole sana.
Na ndio maana jamii yapaswa kuelimishwa zaidi kuliko mgonjwa kutibiwa. Juma, pole sana. Sisi tupo kwa ajili yako, utatibiwa na utakaa sawa.
Asante sana dokta kwa maneno yako ya faraja.
Kuna maumivu nyuma ya tabasamu, lakini bado kuna matumaini. Kijana Juma, macho yake yana ndoto, lakini miguu yake imefungwa kama nondo. Kila hatua ni kilio, moyo wake unalia, lakini kimya chake kina vita siyosema. Watu wanamcheka, huyo hawezi kitu, wanamsahau kama ana thamani duniani.
Ndio hivyo Hamza.
Acha upumbavu Baraka. Hivi unahisi kukaa kwako kimya ndio tatatua tatizo?
Hapana Hamza, nahisi wewe hujui tu ninayoyawaza ndani ya kichwa changu.
Uwaze nini Baraka zaidi ya kuwaza upumbavu na ujinga? Hebu ngoja kwanza nikuulize swali. Hivi yule ni ndugu yako wa damu au ni ndugu tu kwa kufikia?
Hamza, yule ni ndugu yangu wa damu, tena baba mmoja na mama mmoja.
Sasa kama ni ndugu yako wa damu, mbona hutaki kumsaidia au unafurahia changamoto anazozipitia?
Hivi Hamza, unafahamu haya mambo kama yatamfikia huenda yakaleta maafa makubwa sana.
He, kumbe maafa tena. Sasa kuanzia leo usije kuniomba ushauri. Fata mambo yako na mimi nifuate mambo yangu. Siwezi kuendelea kuwa na rafiki na mtu asiyejitambua.
We Hamza, nisikilize basi.
Miguu ya matumaini hata kama imechoka, ndoto hazianguki hata dunia ikikataa. Juma analia, lakini moyo wake unasema siku yangu ipo, nitafika tu. Miguu ya matumaini haikatwi na dharau, kila hatua ndogo ni ushindi bila kelele. Jamii ilimcheka, leo anainama. Maumivu si mwisho, ni mwanzo.
Huyu jamaa sijui ana nini. Namuona kila siku anatembea tembea kama vile kabeba mawe miguuni.
Chana naye. Watu kama hao huwa wana mikosi. Ndio maana mimi sipendi hata kukaa karibu naye. Lione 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 lione. Linadeka.
Ee Mungu. Na mwingine anatamani stoka hata nje.
Ila nikikaa ndani watu wanasema mimi ni mvivu, na nikitoka nje watu wananitazama kama mimi si binadamu. Ila mimi Mungu naamini wewe una sababu kubwa sana ya kuniumba mimi hivi.
Lakini kimya chake kina vita siyosema. Watu wanamcheka, huyo hawezi kitu, wanamsahau kama ana thamani duniani.
Braza, inakwaje?
Salama, vipi?
Ah, safi tu. Vipi, tunaenda?
Hapana, bajaji yangu ni mbovu.
Basi sawa.
Halo.
Halo Bapi. Bapi, siku ya tatu sasa hivi haupatikani. Mbaya zaidi hata nyumbani hauonekani jamani, kweli.
Mambo ya mimi kutopatikana, hilo ni swala la mtandao.
Lakini mume wangu nini lakini? Basi tuachane na yote. Mwanao anaumwa sana.
Kwa mimi ndio hospitali. Mtoto kama anaumwa ni kumchukua kumpeleka hospitalini.
Niko njiani naelekea hospitali. Sina hata mia mbovu.
Mama P, acha kunichanganya. Bajaji nichanganye na wewe unichanganye.
Tumie basi ile ili afanyiwe matibabu mtoto. Hii ni damu yako, usisahau.
Bwana damu ninayo mwilini mwangu.
Bapi nini? Bapi, hii ni damu yako Bapi. Wewe usiwezi kunifanyia hivi, huyu ni mwanao. Tuma basi hela akafanyiwe matibabu huyu mtoto.
Juma, jaribu kurudisha huo mpira kama unaweza. Piga tuone.
Patrick, unajua kabisa hali yake bado inaleta mzaa mbele za watu. Na nyinyi nyote hapa mnamdhalilisha mgonjwa. Yaani mjisikia hata vibaya, laiti ingekuwa ni wewe ungejisikiaje?
Oya Patrick, kachukue mpira bana urushe tuendelee. Ah, achana nao.
Juma, usisikize maneno yao. Maneno yao yasije kukukatisha tamaa kabisa.
Nimeshazoea Sara. Wakati mwingine watu wanaogopa kitu wasichokielewa.
Lakini Juma, mimi nakuelewa. Na naamini iko siku moja utaonesha hawa wote thamani ya mtu ipo kwenye mwili wake. Sawa Juma?
Asante Sara.
Sara yuko pembeni, rafiki wa kweli, anambeba kwa maneno pale dunia inamkanyaga chini. Usikate tamaa Juma, utaweza. Maneno yake ni taa gizani anang'ara, mama yake mzazi, macho yamejaa imani, anasema mwanangu, wewe ni zawadi kwangu, hata dunia ikikata kukupa nafasi, mimi nitamini mpaka mwisho wa pumzi. Mapenzi ya kweli hayapimwi kwa hali, ni moyo unaobeba hata yaliyo mazito. Kila kilio kina majibu yake, na nuru huja baada ya kiza.
Mama huyo.
Abe mwanangu.
Shikamoo mama.
Mara baba, umeamkaje?
Ah, mama, mimi namshukuru Mungu nimeamka salama kabisa.
Miguu ya matumaini hata kama imechoka.
Juma mwanangu.
Ndio mama.
Miguu yako inaonekana leo imevimba zaidi. Uliweza kulala usiku vizuri kweli mwanangu?
Mama, kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu nimelala salama kabisa.
Najua mimi ni mamako, unahitaji kunipa maneno ya faraja, lakini Naona mateso yako unayoyapitia.
Mama, mateso yangu mimi si kitu ingali wewe bado upo hai. Pengine usingekuwepo ningekuwa nimeshakata tamaa ya maisha.
Juma mwanangu, usikate tamaa. Mungu hakupi jaribu usiloliweza. Naamini ipo siku hata hao wanaokudharau watakuelewa.
Asante sana mama kwa maneno yako mazuri ya faraja.
Mama Juma,
Be mume wangu.
hayo maneno ya matumaini hayabadili ukweli. Juma ni kijana mwenye umri wa miaka 24 sasa, lakini hana kazi. Sioni kazi akifanya katika familia hii Juma. Kazi yake ni kulala, kula na kwenda chooni.
Mume wangu, Juma naye anahitaji faraja. Sio kumpa maneno makali hivyo unayompa. Naye anahitaji upendo, ni mtoto. Anahitaji upendo kama unavyompa Neema, mume wangu.
Mama Juma, sihitaji upuzi wako huu unaosema. Nimesema sitaki kusikia upuzi huo.
Mama yake mzazi, macho yamejaa imani, anasema mwanangu, wewe ni zawadi kwangu, hata dunia ikikataa kukupa nafasi, mimi nitamini mpaka mwisho wa pumzi. Mapenzi ya kweli hayapimwi kwa hali, ni moyo unaobeba hata yaliyo mazito. Kila kilio kina majibu yake, na nuru huja baada ya kiza. Miguu ya matumaini hata kama imechoka, ndoto hazianguki hata dunia ikikataa. Juma analia lakini moyo wake unasema siku yangu ipo, nitafika tu. Miguu ya matumaini haikatwi na dharau, kila hatua ndogo ni ushindi bila kelele. Jamii ilimcheka leo anainama, maumivu si mwisho, ni mwanzo wa neema. Walosema hawezi leo wanashanga.